Napenda niseme maandamano yale yaliyopangwa jana kufanyika hayana uhalali wowote, na jeshi la polisi tayari tumeshajipanga kuanzia asubuhi katika maeneo yote ili kudhibiti matukio yote ya fujo, uvunjifu wa amani, uvunjifu wa sheria yatakayojitokeza. Mtu yoyote atakayethubutu kufanya maandamano, jeshi la polisi ambalo limetapakaa kila kona litamdhibiti kwa kufuata sheria kwa nguvu zote, ili kuhakikisha wakazi wa Mwanza wanaendelea na shughuli zao kama kawaida.
Na mimi nataka niwahakikishie kwamba serikali wakati wote itakuwa macho. Kazi ya serikali ni kuwalinda watu na mali zao bila kuangalia itikadi za vyama vyao, bila kuangalia dini zao. Ndio wajibu wa serikali. Serikali kisha ingia madarakani ni serikali ya wote. Kwa hiyo hata CHADEMA hii ni serikali yao. Kwa hiyo na sisi tunawajibika kuhakikisha usalama wao. Kwa hiyo conclusion yetu ni pale ambapo tutampata akiwa salama na yeye atuambie kilimtokea nini. Ndipo tunapoweza sasa kupaza sauti ya namna yoyote ile, kwa sababu ukweli tutakuwa tumeufahamu.
Tuwe watulivu kwa muda, lakini utulivu wetu ni kwamba sio kutulia kwa kulala, basi kila mmoja atoke aendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, lakini kwa kumtafuta pia hata kwa njia ambazo sisi tuliozaliwa Usukumani tunazijua, ili mwisho wa siku tu sote kwa pamoja tumpate na tuwe na ushirikiano mwema kati ya sisi wananchi, jeshi la polisi na CHADEMA kwa umoja wetu.